Hello, hello, ladies and gentlemen, welcome back to our channel. Hapa inaitwa Eagles TV. So your host MC Clyde. Na leo tumefanikiwa kumupata jamaa wetu ambaye ni aspirant na ni MCA wa Idakho Central. So amesema ye ni aspirant. So let's hear from him. But before we proceed, make sure you subscribe, you comment and you share that link. Sawa sawa. So in the studio right now tuko na mdosi fulani hivi anajiita
Askofu Nandi Eric.
Huyu ndio sasa mgeni wetu wa leo. So Askofu, how are you?
I'm good.
So niulize tu, who is Askofu na alitoka aje ndo akakuwa askofu? Hiyo ndo majina yako kamili?
Askofu ni jina ambalo nilipewa nikiwa mdogo. Nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana mambo na Sunday school, shule, mambo na CU, kuimba, kuhubiri. So wanafunzi wakaanza kuniita askofu, askofu, askofu. So nimelelewa tu watu wengi wakijua naitwa askofu.
Okay. So Askofu, unatoka area gani?
Mimi natoka Ikolomani, Idakho Central, Musoli sublocation, Busilwa Village.
Huko ndo umezaliwa?
Huko ndo nimezaliwa.
Okay, sawa. Sasa karibu sana kwa studio zetu. Tumekukaribisha kwa, tunaona tuko kwa kijiji, studio yetu iko Waterfront Karen sasa hapa hivi, but tuko na kuku pia, mnaweza ona mandhari ya background. So hosting live watu wa Musoli, watu wa Ikolomani, naambiwa huyu jamani the incoming MCA. So labda tu atueleze mbona ameamua kuchukua ile kiti ya MCA na maybe ako na mpango gani na watu wake wa Central Idakho.
Asante sana mtangazaji. Kitu ambacho kilini inspire kuwania kiti cha MCA wa Idakho Central, kwanza ni niliona the current MCA ambaye tuko naye kwa sasa atekelezi yale ambayo aliahidi. Alituahidi ya kwamba iwapo atachaguliwa atatengeneza barabara mbovu, atatengeneza barabara, hadi wa sasa barabara bado ziko mbovu. Akatuahidi ya kwamba mambo na sports ata nurture talents za vijana. Tangu anyakue hiki kiti mambo na sports hajashughulikia. Akasema ya kwamba atashughulikia mambo ya wamama, kuwapea grants na vitu zingine, hadi wa leo hajatimiza. So nikakuwa na hiyo hari ya kusema ya kwamba wacha niwanie hiki kiti ili niweze kutimiza, cause pia imekuwa ndoto yangu ya kwamba siku moja niwe kiongozi wa Idakho Central.
Okay. So wewe unafikiria kwamba umetosha kuwa the area MCA?
Yes, nimetoshea.
Kitu gani kinakuambia ni kuwa umetosha?
Mi mwenyewe najijua, najielewa, na pia mashabiki wangu, mafans wangu wananisukuma, wananiambia kwamba askofu, wakati ni sasa ambao Gen Z inafaa pia si tuongoze.
Unasema sasa ni sasa, kama si sahihi ni sahihi.
Ni sasa hivi.
So swali lingine ni swali ambapo tunaangalia pale kwa comment section pia imekuja. Nauliza, je, ukipewa kiti cha MCA utaweza kutekeleza wajibu wako kama kiongozi wa Idakho Central?
Ndio, nitahakikisha kwamba nimetekeleza. Pia nitahakikisha kwamba 90% ya promises ambazo naahidi nazitekeleza.
Okay. So mtu mwingine anauliza, je, uko na chama ambacho kinasimama ama uko ndani ya chama kipi hapa Central Idakho?
Kuna vyama vingi ambavyo vinani approach. Kuna vyama karibu vitano ambavyo vinani approach, niko nazo hapa kwa WhatsApp group yangu, but wakati naenda kuuliza mafans wangu wananiambia hapana, kwa saa hii nitulie kwanza, nitulie kidogo, wakati mwafaka ukiwadia tutaenda na chama ambayo itakuwa chama cha manufaa.
Okay, so wewe ukafaulu kuchaguliwa kuwa kama MCA wa Idakho Central. So ni kitu gani, kipengee kipi utaweka kwa mind yako, utaanza na kitu gani hadi wapi hadi wapi?
Kitu ya kwanza ambayo nitapea kipao mbele ni barabara zetu, kwa sababu once tumelima barabara zetu, uchumi utaimarika, vijana wetu wa bodaboda watatembea vizuri, hakutakuwa na matope. Wamama wetu ambao wanatoa vitu kwa mashamba wakipeleka sokoni watakuwa na usafiri mzuri. So hiyo ndio itakuwa kipao changu cha kwanza, barabara zetu tuzitengeneze zikuwe kwa hali nzuri. Yes.
So level ya MCA sijui ni gani level ya MCA.
Upande wako umeelewa MCA anafaa rule nini, a control budget gani, afanye nini, miradi gani, umezielewa?
Yeah, nimesoma na ninazielewa.
So tuseme umesema uta control mambo na bursaries, uta control mambo na school fees za watoto wale ambao hawajiwezi kwa kijiji.
Yes. Yeah.
Alafu pia vile vile chama za kina mama, wale wazee bodaboda, wa control.
Yes. Yes.
Je, maoni yako ni yepi ama ni kitu gani ambacho kitakusisitiza zaidi wewe kusimama kama MCA? Unataka watu wakupigie kura kwa nini?
Mimi nataka watu wa Idakho Central kwanza waniamini kuwa kiongozi wao na wanipigie kura. Iwapo watanipigia kura, nimekuambia kwamba nitahakikisha kwamba nimetekeleza 90% of my promises. Kwanza, kazi kwa vijana, vijana wetu wapate kazi. Pili, barabara zetu tuhakikisha kwamba tumezitengeneza. Wamama wetu our small scale tuwatafutie loans ambazo zitakuja na riba ya chini. Alafu pia mambo na sports, nikasema ya kwamba sports nitakiweka kipaumbele. Kwa mfano hapa Idakho Central. Idakho Central tuko na timu karibu mbili ambazo ziko kwa ligi. Tuko na timu ya Red Devils Shivagala na pia tuko na timu ya Malinya Cranes ambayo moja inacheza Div 1 na nyingine inacheza county level. Nitahakikisha kwamba hizi klabu tunazisupport kama Bukura All Stars hapa ili pia nazo ziweze kupanda ngazi. Na hizi vilabu zetu ndogo ndogo kama za kina Bora FC, za kina Young City, za kina Shikumu hizi, Shibuname, at least nazifund vile inawezekana vijana wetu wapate kwenda mbele na mambo na vilabu.
So unamaanisha ya kwamba utakuwa focused sana na entertainment in terms of sports kwa vijana.
Yes.
Alafu uta make sure hii Idakho Central imeamuka ina maana that kila mtu atashukuru, si ni kweli?
Yes.
So ni kitu gani una feel MCA wetu amekosea mahali yenye hajatimiza kubwa kabisa?
Ni vingi, lakini Ile ambayo nitachukua sana ni barabara zetu.
Kuhusu njia.
Barabara zetu ziko kwa hali mbovu sana. Hauwezi rate barabara zetu na barabara za ward zingine. Barabara zetu ziko mbovu. Hakuna barabara hata moja ambayo MCA wetu ametengeneza.
Kutoka Shikunga.
So the other thing, Askofu, watu wanasema shule, watoto wengi wameahidiwa kupelekwa shule, bursaries hazijakuja. Je, wewe kama aspirant ama mwaniaji wa kiti cha MCA, ushaichukua jukumu gani kupeleka watoto shule, kupeleka kina mama kupata loans? Ile unajua sasa kuna ile bargaining, ile campaigning power. Ukianza kucampaign kuna ile unataka kufanya hii na hii na hii ifanyike yenye MCA, the sitting MCA hawezi fanya. Sasa hivi umefanya kitu kipi?
Kwanza kabisa nimesaidia vijana kadhaa kupata masomo. Ingawaje mimi kusema ukweli sina, hali yangu ya kimapato iko chini. Kuna kijana ambaye wazazi wake wamekufa pale Busilwa Village. Nilimweka kwa mtandao wangu wa Musoli Ingo Breaking News, watu wakanisaidia, tukamchangia pesa, tukampeleka hapa St. Teresa. Saizi anasomea carpentry. Kuna mtoto anatoka pale kumpaka, huyo mtoto hakuwa na sare za shule, pia alikuwa na shida ya school fees, anasoma hapa Bushiangala. Tuliweka pia kwa mtandao, tukamnunulia sare za shule na viatu. Pia kuna mtoto hapa Buyemi ambaye babake alikuwa fundi wa pikipiki hapa, anaitwa Boni, ambaye huyo mtoto ako na miaka 16 lakini aliwachia class 6 na akasema ya kwamba hawezi endelea na masomo. So nilichukua ile jukumu, tukaongea na familia kuona ya kwamba anaenda kwa shule ya kiufundi hapa St. Teresa na aweze kujifunzia mambo ya welding. So mambo ya kupeleka watoto shule najaribu kadri ya uwezo wangu, ingawaje mapato yangu ni hali ya chini. Mambo ya mama ya vyama, nimeenda kwa vyama karibu vitatu ambavyo vimenialika, tukaenda na wao pale, tukakaa nao chini, nikawaahidi ya kwamba iwapo nitafanikiwa kuwa MCA nitakuwa nawashughulikia na mambo za loans. But hao kwa vile mimi siko vizuri sana, kile kidogo ambacho niko nacho, ambacho ninacho huwa nawapatia iweze kuwa boost mahali fulani.
Tumekuona kila siku ukizunguka kanisa, matanga, kanisa, matanga, harambee, kila mahali umekuwa. Unafaulu vipi?
Kwanza sio harambee, tunaita sadaka takatifu. Ni Mungu tu, ni God. Cause kusema ukweli mimi sina mtu yote ambaye ananifinance.
Mimi tu mwenyewe nikipiga shughuli, nikipata kama 2,000, 5,000, najua hii 2,000 nipeleke church, hii elfu ingine moja nipelekee wamama pale vyama, 2,000 nilipia watoto wangu school fees, hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu, lakini siwezi sema ati niko na mtu wa kunifinance. Huwa na make at least kila Sunday naenda kanisani napeana kama ni simiti moja. For example, leo nimekuwa pale Irachero Salvation Army tukawashiriki na wao. Last Sunday nimekuwa Imasava Pefa Church. The previous Sunday nimekuwa Pefa pale, not PAG pale Imahani. So ni God, ni God tu.
So umesema umetanguliza Mungu kitu ya kwanza kwa sababu viewers, angalieni, God anakwanga kila wakati. So mdosi wetu hapa anasema coincidence makes inaitwanga persistence makes perfection. So kama wewe ni mtu wa Idakho Central, nafasi yako ndo hii ya kupigia jamaa wetu hapa kura, anaitwa Askofu Nandi Eric. So ukipatana na yeye mahali, make sure you support him because amesema hana kazi, hana pesa, lakini ana survive, analisha kanisa, anajenga vitu mingi sana na maono yake ni kubwa. So isikupee wasiwasi ukipatana naye uanze kushangaa, huyu jamani pesa ako naye umuombe. Hapana, atakupea pesa tukishampatia kazi, sawa sawa. So Mr. Askofu, swali lingine nilikuwa niulize, je, ni wajibu gani utachukua kwa sababu tumekuona kwa matanga mingi sana, umesaidia watu wengi sana, wengi zaidi, japokuwa huna pesa, lakini Mungu anafungua njia kila wakati.
Yes. Yes. Yes.
So tumeona ma MCA wengine ama MPs wakishapewa kiti wanaenda kuishi hapa Karen, Nairobi, wapi wapi. Wewe utapata kura utupotee?
Mimi ni mtu wa hapa, nimelelewa hapa, nimesomea hapa, maisha yangu yote ni hapa. Itakuwa ni makosa kubwa sana iwapo nitapata kiti cha MCA alafu nianze ku adapt Western life. Mimi nitakaa tu hapa tu hapa kwetu Musoli. Nikitoka hapa naenda County Assembly, nikitoka County Assembly nakuja kwetu nyumbani, tunajumuika na watu wetu wa Idakho Central. Pia nitakuwa nahakikisha kwamba at least matanga zote naenda, na iwapo kama sitaenda natuma mwakilishi wangu, but nita make sure ya, vile niko tu hivi saa hizi hivyo ndo nitakuwa, sita change.
Ukipewa gari hari hautoki.
Hali ya mimi kwanza, maisha ya hali ya juu sijaizoea, siwezi kimbilia mambo na starehe. Siwezi kimbilia mambo na starehe. Kama ni pikipiki niko sawa, ama yes, na, obvious lazima nikuwe na kagari eh. Lakini siwezi chukulia ile gari ya expensive ya mamilioni.
Mamilioni.
Nachukua tu gari ambayo inaweza maintain mwenyewe, gari ya 300,000, 400,000.
Okay. So ina maana ya kwamba majamaa mko na MCA mwenye ako level yenu sasa. Huyu si ni Gen Z kimpango. So make sure that una interact na yeye. Amesema he is always available wherever you want him. Hata atakupatia namba yake ya simu, you call. Now mheshimiwa, maybe ume interact na the aspirants wale wa Idakho Central 2027 ama the sitting MCA. Mshaikaa chini na hao mkaongea kitu?
Aspirants tumekaa kako na wao karibu watatu, karibu aspirants watatu ambao nataka kiti cha Idakho Central. Mmoja nikajaribu kukaa chini nikamwambia niwachie hii kiti. Akasema wakati mwafaka ukiwadia tutaona. Kuna mwingine pia naye ananiambia nimwachie. Hivyo tu current MCA hatujakaa naye chini, but huwa tunakutana naye sasa wakati mwingine kwa matanga ama kwa barabara, lakini kukaa tu chini na current MCA hatujaikaa na yeye.
But mnaelewana kweli before uanze kuweka azma yako ya kuwa MCA? Mshaikutana naye ukamwambia baba, leo hivi hivi, maybe next year nitapanga?
Kusema ukweli, hatujakaa na hatujaongea kwa sababu unajua mtu akitaka kukunyang'anya bibi yako, wewe uko na bibi, then kuna mtu anataka kunyang'anya bibi yako, hawezi furahia obvious. Hawezi furahia. So ni vigumu sana kwenda kumwambia bwana nipatie bibi yako, nataka kuishi na bibi yako, na yeye ndo ako nayo bibi.
Unacheza loki.
Inabidi wewe sasa kama yeye anampea strong tea kila siku, saa 7 ampatii chakula, jioni anampatia uji. Sasa mimi nikubembeleza huyo mwanamke nilikuwa asubuhi nampatia chai ya maziwa na mkate, saa 7 nampatia tuchipo na kasoda. Hivyo hivyo ndo nichukue mwanamke nikae na yeye, lakini yeye mwenyewe hawezi taka nichukue mwanamke.
Kuna comment fulani imekuja hapa saa hii saa hii tunasoma, wameuliza, je, askofu wewe ni baba, wewe umeoa?
Mimi ni Baba, niko na mke na niko na watoto.
Wangapi?
Niko na watoto watatu.
Okay. Hiyo ndo swali tutajibu tu ya comment. So swali ingine ni hii Idakho Central tumeassure watu kura utapata. Kura nayo hata mimi nitakuja kuvote sasa Idakho Central. Nitatoka Nairobi.
Karibu, karibu, karibu.
Nitatoka Nairobi. So point number 2 ilikuwa ni hivi. Je, kitu ambacho raia imekuambia, hawa na bodaboda umesema kina mama mboga wamekuambia ama wamekupatia encouragement gani?
Hao mama mboga wananiambia tusimame, wanasimama na mimi. Soko ya Msuli tumekuwa na wao. Though sijapata nguvu ya kutembea sana, sijaenda kwa soko ya Isulu, sijafika kwa soko ya Malinya, but soko ya Msuli hiyo nimeishika, tuko na wao kidete. Lakini iwapo Mungu atanipa nguvu pia ni kusonga tu pole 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 pole, lakini hii Msuli yote, area yote ya Msuli imenikubali na nashukuru Mungu.